Wako katika maeneo yao ya biashara, karibuni sana. Jioni ya leo tena Bwana anakwenda kuzungumza nanyi. Ninaamini mtabarikiwa. Lakini pia niwakaribishe sana wale wanaotusikiliza katika mtandao wetu ule wa SAVP.
Amen.
Karibuni sana ndugu zetu mnaotusikiliza. Ninaamini na nyinyi Bwana atawabariki kama mtatupatia masikio yenu. Lakini basi jioni ya leo ya pekee niwakaribishe wageni ambao wako miongoni mwetu. Kama kuna wageni ambao sio Waadventista na Bwana amewapatia nafasi ya kuja kuabudu nasi jioni ya leo, niwaombe kama sitawasumbua wasimame. Kama wapo miongoni mwetu wageni ambao sio Waadventista, nina zawadi kwa ajili yao. Wageni ambao sio Waadventista, kama wapo miongoni mwetu, niwakaribishe wasimame. Tuna zawadi kwa ajili yao. Karibuni ndugu zetu ambao Bwana amewabariki na mmepata nafasi ya kuja kuabudu pamoja nasi. Je, wapo? Kama upo, Bwana akubariki. Sogea mbele hapa. Kama kuna mwingine ni muombe naye asogee mbele. Asogee mbele. Ninaamini zawadi zetu zile zipo. Mchungaji wetu atakuja kumkabidhi zawadi. Tupate zawadi zile ili marafiki zetu hawa ambao wametoa muda wao, jamani, tuwakaribishe sana. Hata wale majirani zetu wanaotusikiliza kwa mbali, kama unaweza kusogea karibu, tukukaribishe. Tuna zawadi jioni ya leo kwa ajili ya wageni. Tuna zawadi ya pekee kabisa ambayo tunatamani tuwape ndugu zetu ambao wanakuja kuabudu pamoja nasi. Hata majirani zetu walio karibu wanaotusikiliza, kama unaweza kuja, kuna zawadi kwa ajili yako. Bwana akubariki dada. Kitabu hiki ukikisoma utabarikiwa. Karibu tena na tena.
Amen.
Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana.
Amen.
Jioni ya leo tunapokwenda kuanza somo letu, ninaamini Mungu atakuwa pamoja nasi tena jioni ya leo.
Amina.
Mungu wetu ni mwema, anatupenda na anatamani kuendelea kuzungumza nasi, akituasa katika nyanja mbalimbali za maisha yetu ili tuweze kuja kuurithi uzima wa milele. Na jioni ya leo tutakuwa na somo linalosema namna watu wanavyojinyonga kidogo kidogo. Namna watu wanavyojinyonga kidogo kidogo. Hebu tuombe. Takatifu Mwenyezi Mungu, jina lako litukuzwe tena. Sante kwa upendo wako mwingi katika maisha ya mwanadamu. Leo tena tumekuja Baba, tunakusihi uzungumze nasi kupitia neno lako.
Amen.
Tumia kinywa changu, lakini Roho yako Mtakatifu akazungumze na watoto wako, ili sote tukaandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele.
Amina. Amen.
Lakini pia tukaandaliwe kuishi maisha mazuri katika ulimwengu huu.
Amen.
Tunawaombea ndugu zetu na rafiki zetu wanaotusikiliza kwa mbali. Kama kuna yoyote miongoni mwao mwenye changamoto, jioni ya leo ukamsaidie kuitatua. Lakini kama kuna wenye mahitaji ukawapatie, maana Mungu wetu una vyote, ili nao wakaendelee kulisifu na kulitukuza jina lako.
Amen.
Tumekuja, zungumza nasi, twaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Namna watu wanavyojinyonga kidogo kidogo. Je, umewahi kumwona mtu kwenye gari lake limeishiwa mafuta, alafu akachukua dumu la maji akaanza kumimina kwenye gari? Umewahi kuona? Ninadhani ukimwona mtu wa namna hiyo utahisi huyu ni mwenda wazimu. Maana kwa kawaida tunafahamu kwamba magari yanakunywa mafuta, sio maji. Na unamwona mtu kabisa anachukua dumu la maji alafu anakwenda kwenye ile sehemu ya mafuta alafu anaweka maji. Hata mimi ningemuona ningehisi amechanganyikiwa na ningetamani kumsaidia ili asiendelee kuchanganyikiwa. Wapendwa, katika dunia hii kuna vitu vya thamani, na mara nyingi tukivinunua hivi vitu vya thamani huwa tunapewa na kadi ya maelekezo ya namna ya kuvitumia, kwamba kitu hiki kwa sababu ni cha thamani usije ukakichezea, kitumie kwa maelekezo haya.
Kitumie kwa maelekezo haya. Na kwa hiyo unapokwenda kukifungua unakitumia kwa uangalifu, ukifata maelekezo ili kisije kikadhurika ama kikaharibika. Ndivyo ambavyo wengi tumekuwa tukifanya. Maelekezo haya yanakuwa yameandikwa, na yameandikwa na wale watu waliokitengeneza hicho chombo, ndio wameandika, kwani wao ndio wanajua jinsi ambavyo kinaweza kudumu zaidi, na ndio maana wanakupa maelekezo. Ndio maana wanakupa maelekezo. Mtengenezaji wa miili yetu, aliyetutengeneza mimi na wewe, aliyekutengeneza wewe unayesikiliza kwa mbali, aliyekutengeneza wewe jirani, mtengenezaji wetu, aliyemtengeneza mwanadamu, aliyetengeneza huu mwili unaoniona nilio nayo, naye ametoa maelekezo.
Amina.
Ametoa maelekezo juu ya kutumia na utunzaji ili mwili huu uweze kudumu.
Amen.
Mwili wa mwanadamu ni chombo, wapendwa, cha thamani. Ni chombo cha thamani, tena thamani kubwa kuliko chombo chochote kilichowahi kutengenezwa hapa duniani.
Amen.
Kuna magari mnayaona yana thamani, sijui mahama, sijui yananunuliwa mamilioni ya mapesa, milioni 200, milioni 300, milioni 500, lakini mwili huu tulionao ni wa thamani kubwa kuliko hayo magari, kuliko hayo magari.
Amina. Amen.
Na kwa namna hiyo Bwana ametoa kitabu cha maelekezo cha namna ya kuutumia mwili huu. Hajatuacha hivi hivi, kwa sababu yeye ndiye ameutengeneza huu mwili, na kwa hiyo anajua jinsi ambavyo mwili huu ni wa thamani kubwa, ni wa thamani kubwa.
Amina.
Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuzingatia maelekezo ya Mungu aliyeumba ili uweze kudumu. Ili mwili huu uweze kudumu, lazima uzingatie maelekezo, ndipo utakapoweza kudumu na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Je, Mungu ana maelekezo yoyote ya jinsi ya kuutunza na kutumia mwili wa mwanadamu? Hebu tuchunguze maandiko jioni ya leo. Neno la Mungu linasemaje? Kwamba je, anayo maelekezo? Maana tumetambua mwili huu ni wa thamani sana kuliko vyombo vyote vyenye thamani katika ulimwengu huu. Mwili huu ni wa thamani. Swali la kwanza, je, kanuni za afya ni sehemu ya dini ya kweli? Kanuni za afya. Warumi 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linatuambia nini? Kama kanuni za afya ambazo daktari wetu ameanza nazo jioni ya leo, alikuwa akitufundisha baadhi ya kanuni za afya. Warumi 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasemaje? Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 na fungu ni la kwanza linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Mstari wa kwanza. Linasemaje? Basi ndugu zangu, tena natusihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yetu yenye maana. Kwa hiyo wapendwa, kanuni za afya ni sehemu ya dini ya kweli.
Amen.
Anasema ndiyo kanuni ya dini tena yenye maana.
Amen.
Yohana 3:1 mstari wa pili anasemaje? Yohana 3:1 mstari wa pili, neno la Mungu linasemaje?
Yohana 3,
1 mstari wa pili linasemaje?
neno la Bwana linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo.
Ndiyo, anatamani tufanikiwe sana Mungu wetu katika afya zetu.
Amina.
Anatamani afya zetu ziwe njema kama roho zetu ambavyo anatamani zifanikiwe ziurithi uzima wa milele.
Amen.
Ndiyo, Biblia inalinganisha mafanikio ya afya na mafanikio ya kiroho. Inayalinganisha. Kama ambavyo anatamani tuwe na mafanikio ya kiroho, anatamani tuwe na mafanikio ya kimwili.
Amen.
Ndilo tamanio la Bwana. Anatamani sana tuwe na mafanikio, miili yetu iwe na hali njema, iwe na hali nzuri. Bwana anatamani.
Miili yetu ikitumiwa vibaya, akili na hali zetu za kiroho haziwezi kuwa kama ilivyokusudiwa na Mungu. Kama miili yetu itatumiwa vibaya, mtu akiwa na afya mbaya, kumtukuza Mungu ama kumcha Mungu kunakuwa ni shida. Kwa hiyo Mungu anatamani tuwe na afya njema ili tuweze kumwabudu vizuri. Swali la pili jioni ya leo, kwa nini Mungu aliwapatia watu wake kanuni za afya? Alitoa kanuni za afya kwa sababu gani? Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 24. Kwa nini alitoa kanuni za afya kwa wanadamu? Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 24. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili tuhifadhi uhai kama hivi leo.
Hey. Hey. Ndio. Ndio. Wapendwa, Bwana ametoa kanuni za afya ili tuone mema siku zote.
Amen.
Anatamani tuone mema siku zote. Ndio maana ametoa kanuni za afya. Hataki kumwona mtu anaona mabaya, maana mtu anapougua, akilazwa hospitalini, akianza kuhangaika mara kwa mganga huyu, akianza kwenda huku, hataona mema. Na kwa hiyo Mungu wetu anatamani tuone mema siku zote. Ndio maana anatupatia kanuni za afya ili tuweze kuwa na maisha mazuri yenye afya tele, yasiyo na magonjwa. Yasiyo na magonjwa. Kutoka 23 mstari wa 25. Kwa nini Bwana anatupatia kanuni za afya? Kutoka 23 mstari wa 25. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Linasemaje? Ndiyo. Atabariki chakula chetu na maji pia. Bwana atatuondolea ugonjwa kati yetu.
Amen.
Ndio maana anatupatia chakula kilichobarikiwa. Ndio maana anataka tunywe maji safi ili tuwe na afya njema, ili tuweze kuondokana na magonjwa yote yaliyoko katika dunia hii.
Amen. Amina.
Ndilo kusudio la Bwana. Ndio maana ametoa kanuni za afya. Mungu alitupatia kanuni za afya kwa kuwa yeye ndiye anayejua kilicho bora kwa ajili ya miili hii aliyoitengeneza. Maana yeye ndiye ameitengeneza miili hii, anafahamu kilicho bora. Ndio maana anatoa kanuni za afya. Swali lingine jioni ya leo, je, kanuni za Mungu kuhusu afya zinasema lolote juu ya kula na kunywa?
Amina.
Hizo kanuni za afya zinazungumzia lolote juu ya kula na kunywa? Isaya 55 mstari wa 2. Isaya 55 mstari wa 2. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Linasemaje? Kwa nini kutoa fedha kwa kitu ambacho sio chakula?
na mapato yenu kwa kitu kisishibisha?
Ambacho hakishibishi.
Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema
Msikilize Bwana kwa bidii. Kula kilicho chema ili tujifurahishe nafsi zetu kwa unono.
na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Bwana anazungumza nasi. Daktari Teddy ametuambia hapa, watu wanavuta tumbako, wanakula sigara. Bwana anatuuliza jioni ya leo, kwa nini kutoa fedha zako kwa kitu ambacho sicho chakula? Kwa nini unajihangaisha? Unaenda unasota, unabeba matofali, unafanya kazi ya mjengo, unakaa ofisini, alafu unakuja unachukua fedha zako unaziharibu kwa kitu ambacho sio chakula. Kwa kitu ambacho sio chakula. Bwana anazungumza nasi jioni ya leo.
Amen.
Kwa nini uvuruge fedha zako kwa kitu ambacho sio chema? Anatuasa tule vitu ambavyo ni vyema, vitakavyoiletea miili yetu afya.
Amina. Amen.
Wakorintho wa kwanza 10:31, neno la Mungu linasemaje? Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31
Neno la Bwana linasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
linasemaje? Basi nini? Au mnywapo, ndiyo wapendwa, mlapo au mnywapo, yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Kama ukinywa ama ukila, ujiulize, usile ama kunywa Je, ni kwa utukufu wa Bwana? Hichi ninachokunywa kitaleta utukufu mbele za Bwana? Usile bila kujiuliza. Usile bila kujiuliza. Ndiyo, Mkristo atakuwa tofauti kabisa katika kula na kunywa kwake. Maana atamuuliza Mungu, hivi ninavyokula ni sahihi ama hivi ninavyokunywa ni sahihi? Lazima Mkristo afanye tofauti. Usile sile ovyo bila kumuuliza Mungu. Mwanadamu, Mungu anakuasa jioni ya leo kwamba ulapo na unywapo fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu ambaye ndiye muumbaji wako, anayefahamu hichi alichokiumba kile nini na kinywe nini na kinywe nini.
Amen. Amina. Amen.
Swali lingine la kujiuliza, je, Mungu aliwapatia watu wake chakula gani? Basi sasa Mungu aliwapatia watu wake chakula gani? Mwanzo 1 mstari wa 29. Aliwapatia watu chakula gani muumbaji huyu aliyeutengeneza mwili huu?
1:29.
Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Hey, akasema nini? Tazama, ametupatia mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
na kila mti hey, matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Amina.
Wapendwa, Bwana anatoa maelekezo kwamba mtakula mche utoao mbegu, lakini pia mtakula matunda yenye mbegu. Anaanza kutupatia maelekezo tule nini, anatuelekeza. Mwanzo 2 mstari wa 16. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Linasemaje? Akakuagiza wewe na mimi,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
hey, na matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Wazazi wetu wakapewa maelekezo ya nini chakula, ili wasile ovyo wakakiuka maelekezo ya aliyeumba mwili huu.
Amen.
Akawapa maelekezo kwamba katika haya yote mnayoyaona, miti hii peke yake ndio mtakula, kama ambavyo anaendelea kutupatia mimi na wewe maelekezo jioni ya leo kwamba tule nini na tunywe nini. Anaendelea kutupatia kama alivyowapatia wazazi wetu wa kwanza, anakupatia na wewe unayenisikiliza katika mtandao, anakupatia na wewe unayenisikiliza kwa mbali, anakupatia na wewe unayepita barabarani, anakupatia na wewe uliokaa katika viwanja hivi maelekezo ule nini na unywe nini.
Amen. Amina.
Anatupatia jioni ya leo.
Amen.
Mwanzo 3 mstari wa 18. Mwanzo 3 mstari wa 18. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Linasemaje? Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Wapendwa, hii ni baada ya dhambi. Dhambi imeingia. Kabla ya dhambi, mnaona watu waliambiwa wale nini? Wale miche itoayo mbegu, wale matunda yenye mbegu. Lakini sasa dhambi imeingia, anawaongezea kwamba watakula mboga, anawaongezea watakula na mboga. Daktari wetu alitufundisha hapa, akatupatia umuhimu wa mboga, akatupatia umuhimu wa mboga. Wapendwa, kumbe Bwana ameelekeza tutakula mboga. Kuna vitoto vingine vikiekewa mboga vinakataa, vikiekewa mboga vinakataa. Baba anaelekeza tule mboga. Waambieni watoto wenu, ni maelekezo kutoka kwa Bwana kwamba Mungu amesema tule mboga, tule mboga.
Amen. Amina. Amen.
Mungu aliwapa watu wake matunda, akawapa nafaka na jamii ya kongwa, akawapa na mboga alizoziongeza baada ya dhambi, akawaongezea. Swali la kujiuliza lingine, je, wanyama safi na wasio safi walitakiwa kuingizwa kwenye safina? Walitakiwa kuingiza ndani ya safina kwa utaratibu gani? Na kwa nini wanaingizwa wanyama kwenye safina? Dhambi imeingia, dhambi imeitawala dunia, na sasa gharika inakuja. Mungu anatoa maelekezo kwa Nuhu kwamba sasa Nuhu, fanya yafuatayo, waingize wanyama ndani ya safina. Akampatia maelekezo gani Nuhu? Mwanzo 7 mstari wa 2.
Mwanzo 7 mstari wa 2. Neno la Bwana linasemaje jioni ya leo? Neno la Bwana linatoa maelekezo gani?
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
wataichinja sadaka ya hatia pale pale.
Mwanzo 7 mstari wa 2.
Mwanzo 7.
Mwanzo 7 mstari wa 2. Mwanzo 7 mstari wa 2, neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
katika wanyama wote walio safi aliye saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mme na mke. Kumbe kuna wengine wasio safi, nao wachukuliwe wawili wawili.
Amen.
Wale walio safi wakachukuliwa saba saba, lakini wale ambao sio safi wakachukuliwa wawili wawili. Wanyama safi waliingizwa wengi zaidi, kwa kuwa Mungu alijua. Wapendwa, Mungu wetu anajua mwisho tangia mwanzo. Alijua kuwa wangetumika kwa chakula na kwa kafara baada ya mimea yote kugarikishwa na gharika.
Amina.
Alilitambua hilo, aliona mvua inakuja, mboga mboga hizi zitagarikishwa, matunda haya yatagarikishwa, mimea hii itagarikishwa. Hawa watu wakitoka kwenye safina watakula nini? Akawapa maelekezo wachukue wanyama tena walio safi, sio wote tu. Akawaambia walio safi, chukueni wengi ili msije mkakosa chakula mkitoka kwenye safina.
Amen.
Akawapa wanyama walio safi ili wakitoka kwenye safina, baada ya miti na miche yote kugarikishwa, waje wale wanyama waanze kula nyama, waanze kula nyama. Swali lingine la kujiuliza, je, baada ya gharika Mungu aliwaruhusu watu wake kula nyama kweli? Sasa gharika imekuja na imepita. Je, Mungu aliwaruhusu watu kula nyama? Mwanzo 9 mstari wa 3. Neno la Bwana linasemaje? Mwanzo 9 mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu,
Linasemaje? Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
kama nilivyowapa mboga za majani,
Kama alivyotupa huko nyuma mboga,
kadhalika na wapeni na hivi vyote.
kadhalika anatupatia na nyama. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe jioni ya leo. Anasema kama nilivyowapa mboga na wapa na hivi vitambavyo viwe chakula chenu, viendavyo juu ya nchi vitakuwa vyakula vyenu. Kwa hiyo Mungu aliruhusu watu waanze kula nyama baada ya gharika. Baada ya gharika. Swali lingine la kujiuliza ni wanyama gani walioruhusiwa sasa kuliwa? Je, ni wale waliokuwa safi na wale wasiokuwa safi wote waliruhusiwa kuliwa baada ya gharika? Mambo ya Walawi 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mambo ya Walawi 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ndiyo tumeona tumeruhusiwa kula nyama, lakini je, tunakula nyama zipi? Tunakula wanyama wote?
Neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni
Linasemaje? Bwana akanena na Musa na Aroni akawaambia nini?
na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi.
Zungumzeni na watu wa Mbuyuni, waambieni. Ndio.
Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala.
Ndio. Ndio. Bwana anatoa maelekezo ya wanyama watakaoliwa.
Amina.
Ndiyo nimewaambia kuleni wanyama, lakini sasa nisikilizeni watu wa Mbuyuni, nisikilizeni watu wa Kizota. Wanyama wanaotakiwa kuliwa ni wale waliopasuka kwato.
Amen.
Ni wale waliopasuka kwato. Lakini sifa nyingine anasema ni wale wenye kucheua.
Amen.
Ni wale wenye kucheua. Ndizo sifa ambazo Bwana anazitoa. Usivamie vamie mpendwa na kuanza kula kila mnyama. Usivamie na kuanza kula kila mnyama.
Bwana ametoa maelekezo. Unapokwenda kumchukua mnyama na kumla, mwangalie, je, amepasuka kwato? Na je, anacheua?
Amina.
Je, anacheua? Usile ovyo bila kufuata maelekezo. Kuna wanyama ambao sio safi. Kuna wanyama ambao sio safi. Usije ukala. Mambo ya Walawi 11 mstari wa 4 hadi wa 8. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
Ndiyo, wanyama wapi?
Ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ngamia usile. Ndiyo.
Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Na wibari naye usimle. Ndiyo.
Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Hata sungura usile. Ndiyo. Sawa sawa.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Na nguruwe. Ndiyo. Hacheui rafiki nguruwe. Usimle, ni najisi kwako.
Msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Usile nyama zao wala mizoga yao msiguse. Hao ni najisi kwenu, rafiki zangu. Hao ni najisi kwenu.
Amina.
Majumba yetu yamejaza sungura, majumba yetu yamejaza nguruwe. Bwana anasema jioni ya leo, hao ni najisi kwenu. Hao ni najisi kwenu.
Amina.
Rafiki, kama ulikuwa hujui, jioni ya leo nenda ukachukue Biblia yako, alafu uisome tena, uisome tena, uisome tena. Neno la Bwana linatuasa. Hao ni najisi kwetu. Usile ngamia, usile sungura, usile wibari, usile nguruwe. Ni najisi kwako, ni najisi kwako.
Amen.
Mungu ametuonya, Mungu ametukataza. Sikiliza neno la Mungu. Usije ukasema ni yule mama anasema, usije ukasema ni yule mama anasema. Jioni nenda kachukue Biblia yako, kaa taratibu, fungua Mambo ya Walawi 11. Fungua Mambo ya Walawi 11, usome taratibu, uhakikishe, alafu umuulize Bwana, nifanye nini jioni ya leo ili nipate kuokoka, ili nisile vilivyo najisi ambavyo umekataza.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Muulize Bwana jioni ya leo. Swali lingine, je, katika maji nako kuna viumbe ambavyo hatupaswi kula na tunavyopaswa kula? Je, majini nako kuna maelekezo ambayo Bwana ametoa? Mambo ya Walawi 11 mstari wa 9 na wa 10
Neno la Bwana linasema, katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa,
linasemaje? Kumbe na majini nako ametoa maelekezo.
kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao.
Kila aliye na mapezi na magamba. Na baharini pia, hata kumbe na kwenye mito. Hey.
Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu,
Hey. Hey. Ndio. Ndio. Hey. Wapendwa wasio na mapezi, wasio na magamba watakuwa machukizo kwenu.
watakuwa machukizo kwenu. Msile nyama yao na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu.
Hey, wapendwa, jioni ya leo kumbe Mungu wetu hajatuacha gizani. Ametoka kwenye wanyama akaingia mpaka majini, akaingia mpaka mitoni, akaingia mpaka kwenye bahari, akatoa maelekezo ule nini na usile nini.
Amina.
Akatoa maelekezo katika vya baharini na vya majini, kula vyenye magamba na vyenye mapezi.
Amen.
Watu wamefukamia, watu wamekuwa walafi, wanakula mpaka makambale yanayokaa kama nyoka, yasiyo na magamba. Wapendwa, vyakula Bwana alivyotupatia mbona ni vingi vya kutosheleza.
Amen.
Kwa nini unakula ambavyo Bwana amesema usile? Usile vya majini, vya kwenye mito, vya baharini, usile ambavyo havina magamba wala mapezi, usile. Bwana ametoa maelekezo. Je, vilivyo najisi na visivyo najisi vimewekwa wazi, vya baharini na vya nchi kavu, na vya nchi kavu.
Mambo ya Walawi 11 mstari wa 11 na 12, neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, watakuwa machukizo kwenu, msiile nyama yao, na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu.
Linasemaje? Ndiyo.
Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu.
Wapendwa, Bwana anatia msisitizo, ni machukizo kwenu, msile.
Amen.
Masharti hapa napo ni mawili, wapendwa. Masharti ni mawili. Ukitaka kumla mchunguze, uhakikishe ana magamba. Uhakikishe ana magamba.
Amina.
Ukitaka kumla mchunguze, uhakikishe ana mapezi.
Amen.
Usile bila kuchunguza. Neno la Bwana liko wazi. Kama ambavyo mwenye gari hawezi kuchukua maji akaweka kwenye sehemu ya mafuta, na wewe usichukue machukizo ukaweka ndani ya mwili wako ambao ni mtakatifu na Mungu ametoa maelekezo yake.
Amina.
Usifanye hivyo.
Amen.
Bwana amekupatia maelekezo.
Amen.
Fuata maelekezo kama mwenye gari anavyofuata maelekezo.
Amen.
Yaani huwezi ukaona mtu ana gari ya petroli alafu akaenda akaanza kuweka dizeli. Ni kitu ambacho hawezi kufanya, maana anafuata maelekezo. Natamani mimi na wewe unayenisikiliza kwa mbali na kwa karibu, tufate maelekezo ya Bwana.
Amen.
Tufate maelekezo ya Bwana.
Amina.
Swali lingine la kujiuliza, vipi kuhusu ndege wa angani? Je, nako ametoa maelekezo ama tukimwona ndege yoyote tumle? Je, ametoa maelekezo? Mambo ya Walawi 11 mstari wa 13 hadi 19.
Neno la Bwana linasema,
Bwana hajatuacha gizani. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema.
kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa, ni machukizo: tai na furukombe na kipungu na mwewe na kozi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kiruka njia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mnandi na bundi mkubwa na mumbi na mwari na mderi na korongo na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo.
Ndiyo, hawataliwa. Ndiyo. Ehe. Na furukombe na kipungu na mwewe na kozi kwa aina zake zote na kunguru na mbuni. Ndiyo, kwa aina zake zote, na bundi na mnandi na mabundi makubwa na mumbi na mwari, na korongo na koikoi na kwa aina zake zote. Wote Bwana ametoa maelekezo.
Amina.
Wapendwa, shangilia, sema haleluya.
Amina.
Mungu wetu ni mwema, hajatuacha gizani, ametoa maelekezo ya kutosha.
Amen. Amen. Amen.
Usimwone ndege yoyote anapita pita alafu ukadandia ukaanza kumla. Jiulize, je, huyu ni koikoi ama huyu ni kunguru ama huyu ni mwewe? Jiulize kwanza, maana Bwana ametoa maelekezo. Usile ovyo. Mungu wetu anatupenda, ametumba, anaijua miili yetu vizuri na anatamani tuwe na afya njema. Ametoa maelekezo ya ulaji, tena maelekezo ya kutosha kwa kila kitu unachokula, hajakuacha gizani. Je, wadudu nao ametupatia maelekezo? Kuna wadudu wa kula na wasio wa kula. Mambo ya Walawi 11 mstari wa 20 hadi 23
Neno la Bwana linasema, tena na vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu.
linasemaje? Ndiyo.
Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula, hao walio na miguu mirefu na kuruka juu ya nchi, katika hao mnaruhusa kuwala.
Ndiyo. Ndiyo.
Nzige kwa aina zake, na nzige kuu kwa aina zake, na panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu.
Ndiyo. Wapendwa, sema tena haleluya.
Amina.
Mungu wetu ni mwema, ametoa maelekezo mpaka kwa wadudu kwamba ule vipi.
Amina.
Nzige kwa aina zake, nzige mkubwa na panzi kwa aina zake na parare, ndiyo unaruhusiwa kula. Lakini vingine vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne usile, ni machukizo kwako.
Amen. Amina.
Ni machukizo kwako, usile.
Amen.
Jamani, sasa hivi watu wamezuka, wameanza kufuga mende tena kwa wingi, wanatafunwa, wanaliwa kwa aina zake zote. Bwana ametuonya wapendwa, Bwana ametuonya.
Amen.
Bwana ametupa vyakula vingi, kwa nini unakula visivyoliwa? Kwa nini unakula machukizo kwa Bwana? Usile machukizo kwa Bwana.
Amina.
Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema sana. Ametupa vyakula vingi. Swali lingine jioni ya leo, kitu gani kingine ni hatari kwetu? Kitu gani kingine ni hatari kwetu katika hao walio safi? Kitu gani kingine ni hatari kwetu? Mambo ya Walawi 3 mstari wa 17. Mambo ya Walawi 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Kuna kitu kingine je ni hatari katika hao aliyotuambia ni safi, mnapaswa kula? Nini ambacho ni hatari ndani yao?
Neno la Bwana linasema, neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Inasemaje? Ndio, vyote zote, ya kwamba nini? Wapendwa, msile mafuta wala damu kabisa. Bwana ametoa maelekezo katika hao wanyama, amesema msile damu. Wengine wanamchinja ng'ombe, wanakinga na bakuli, alafu wanakwenda wanakunywa. Wengine wanachukua damu hiyo wanachanganya kwenye ndizi, wanachanganya kwenye nyama, alafu wanakunywa. Bwana amekataza jioni ya leo.
Amen.
Kama ulikuwa hujui, amekufunulia.
Amen.
Usile. Amesema usile, amekataza usile damu, usile damu
Amen.
kwenye hao wanyama, usile. Miili yetu si mali yetu wenyewe wapendwa. Mwili ulio nao rafiki, unayenisikiliza kwa mbali na unayenisikiliza kwa karibu, huo mwili sio mali yako, sio mali yako, una mwenyewe. Na mwenye huo mwili ametoa maelekezo ya namna ya kuutumia.
Amina. Amina.
Sio mali yako, utumie sawa sawa na maelekezo ya mwenye nao.
Amen.
Fuata maelekezo ya mwenye mwili huo. Anasema sisi sio mali yetu kwa kuumbwa na kwa kukombolewa.
Amen.
Sisi ni mali ya Mungu mara mbili. Sisi ni mali yake kwa kuumbwa, alituumba, sisi ni mali yake.
Amen.
Lakini zaidi sana akatukomboa, akamtuma mwanawe Yesu Kristo, akaja akafa kwa ajili yetu ili tuendelee kuwa mali yake mara mbili, ili tuendelee kuwa mali yake.
Amina. Amina.
Kwa hiyo utumie mwili huo sawa sawa na maelekezo ya mwenye nao. Swali lingine jioni ya leo, je, Biblia inazuia matumizi ya pombe? Daktari ametufundisha hapa. Biblia inazuia matumizi ya pombe. Mithali 20 mstari wa kwanza. Mithali 20 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Linasemaje? Mvinyo dhihaki, kileo huleta ugomvi. Wapendwa, tafuta hekima, usinywe mvinyo wala kileo. Anasema anayetumia mvinyo ama kileo hana hekima kabisa, hana hekima, amekosa hekima. Bwana ametupatia maelekezo, usitumie mvinyo wala kileo. Mithali 23, Mithali 23 mstari wa 31 na 32. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu.
Linasemaje? Ndio. Hey.
Mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira.
Wapendwa, mwisho wa mvinyo Na mwisho wa kileo ni mbaya. Ametuambia hapa daktari, akatuambia madhara ya pombe, akatuambia madhara ya mvinyo, madhara ya vileo. Mwisho wake ni mbaya. Bwana anakuasa jioni ya leo, anakuambia usitumie. Neno la Mungu lilisema miaka mingi, lakini madaktari sasa hivi wanakaa, wanatazama, wanatazama, wanarudi na wao wanatuasa kwamba sio vyema kutumia vileo, sio vyema.
Amen.
Wanatuasa vinaleta athari katika miili yetu, wanaturudisha kule Bwana alikotuelekeza.
Amen.
Wanaturudisha Bwana alikotuelekeza. Wakorintho wa kwanza 6. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Bwana linasemaje?
Korinto wa kwanza 6.
Mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Bwana linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Linasemaje?
Msidanganyike.
Msidanganyike rafiki zangu.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Waasherati hawataurithi.
Wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala walafi, wala walawiti, wala walevi,
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala walafi, wala walawiti, hata walevi, hata wanaotamani,
wala watamanio, wala walevi,
na walevi tena,
wala watukanaji, wala wanyang'anyi, Amen.
wote hawataurithi uzima wa milele.
Amen.
Amerudia walevi, akaeka tena walevi, tena walevi, wanaotumia mvinyo, wanaotumia pombe. Wapendwa, jioni ya leo, rafiki, popote unaponisikiliza, Bwana anasema hivi, walevi hawataurithi uzima wa milele.
Amina.
Hawataurithi uzima wa milele. Natamani rafiki unayetumia kileo, unaotumia pombe, acha kutumia pombe jioni ya leo. Natamani nikuone kwenye uzima wa milele. Acha kutumia kileo.
Amen.
Acha kutumia pombe. Dunia yetu sasa hivi, ukipita mabaa kila kona, ukipita mabaa kila kona, magrosari yanafunguliwa kila kukicha. Watu wamekuwa walevi, watu wamekuwa walevi kupitiliza. Ndoa za watu zinavunjika, watoto wanatelekezwa kwa sababu watu wamekuwa walevi. Lakini Bwana anawaasa jioni ya leo, acheni ulevi. Walevi hawataingia uzima wa milele.
Amen.
Hawataingia uzima wa milele. Habakuki 2 mstari wa 15, neno la Mungu linasemaje? Habakuki 2:15. Habakuki 2:15, neno la Mungu linasemaje? Linatuasa nini? Linazungumza nini mimi na wewe?
Habakuki 2:15, neno la Bwana linasema,
15. Neno la Bwana linasemaje?
ole wake yeye ambaye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao.
Hey. Ndio. Mpendwa, ole wake na wewe uliyefungua baa, ole wake na wewe uliyefungua grocery, wewe na anywaye, nyinyi nyote adhabu yenu ni sawasawa. Ole wake anayempa jirani yake kileo. Nizungumze na wewe rafiki ambaye umefungua baa, nizungumze na wewe rafiki ambaye umefungua grocery. Neno la Bwana linakuasa jioni ya leo, ole wake ampaye jirani yake kileo. Ole wake. Rafiki yangu, kama ulikuwa ulifahamu hili, jioni ya leo nenda kapige magoti, mwambie Bwana nipe kazi nyingine, Bwana nipe kazi nyingine. Kumbe neno lako linasema ole wake aliyefungua grocery, ole wake aliyefungua baa, kwa sababu anampa jirani yake kileo na Bwana amekataa. Mwombe Mungu akupe kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu ukiendelea na hiyo, ufalme wa mbinguni utakupita pembeni, utakupita pembeni. Swali lingine jioni ya leo, je, na sigara vipi? Neno la Mungu imeliweka wazi. Neno la Mungu imezungumzia sigara. Neno la Mungu inasemaje? Lakini wapendwa, hata kabla hujaenda kwenye neno la Mungu, mwenye kutengeneza sigara, Andika kwenye pakti ya sigara, akaandika, akaonyesha kabisa kuwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa afya yako.
Amina.
Mpendwa, acha kuwa mjinga jioni ya leo. Fumbua macho yako, fumbua masikio yako, uone, uikimbie sigara.
Amen. Amina.
Uikimbie sigara. Maana hata mtengenezaji wa sigara tu anajua kwamba sigara ni hatari kwa afya yako. Daktari ametufundisha hapa, ni hatari. Tunapishana na watu mabarabarani, wanafuka moshi, utafikiri gari ya moshi, wanavuta sigara. Bwana amekataza jioni ya leo.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 3:16 na 17. Usiwe mjinga, usiwe mjinga jioni ya leo. Fumbuka macho, fungua masikio yako, msikie Bwana, alafu ikimbie sigara.
Neno la Bwana linasema,
Wakorintho wa kwanza 3:16 na 17.
hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Wewe mtu wa Mbuyuni na mimi, sisi ni hekalu la Mungu.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Roho wa Mungu anatamani kukaa ndani yetu.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Tukiliharibu ili hekalu la Mungu,
Mungu hatamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
Mungu atatuharibu wapendwa. Hekalu hili la Mungu ni takatifu, ambalo ndio mimi na wewe rafiki unanisikiliza, ambalo ndio mimi na wewe.
ambalo ndilo ninyi. Amina.
Mimi na wewe ni hekalu la Mungu. Mungu anatamani akae ndani yako. Mungu anatamani akae ndani yangu.
Amen.
Ndio maana anasema tusiliharibu hekalu lake.
Amina.
Usiharibu mwili wako kwa kula vitu ambavyo Mungu amekataa, kwa kuvuta vitu ambavyo Mungu amekataa.
Amen.
Usiliharibu hekalu lako, usiliharibu.
Amen.
Matumizi ya tumbako huathiri afya, huathiri afya, huchafua mwili. Kwenye sigara kuna nikotini, ni sumu inayoleta mazoea na kufanya mtumiaji kuwa mtumwa. Mtumiaji unakuwa mtumwa kila wakati, unasikia kuendelea kuvuta, kila wakati unasikia kuendelea kuvutwa, unakuwa mtumwa. Rafiki, kimbia kuwa mtumwa wa sigara. Kimbia, kimbia jioni ya leo.
Amen. Amen.
Warumi 6:16. Warumi 6:16, neno la Mungu linasemaje? Warumi 6:16, neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, hamjui ya kuwa kwake, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Linasemaje? Ndio. Hey. Wapendwa, kama ni utumishi wa utii utaleta haki, lakini kama ni utumishi wa dhambi utakuletea mauti.
Amen.
Kwa hiyo unapoendelea kuwa mtumwa wa sigara, unapoendelea kuwa mtumwa wa pombe, itakuletea mauti, itakuletea mauti. Wakorintho wa pili 6:17, neno la Mungu linasemaje? Wakorintho wa pili 6:17, neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, kwa hiyo tokeni kati yao,
Linasemaje? Kwa hiyo wapendwa, tokeni kati yao, katengwe nao, asema Bwana.
mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
Usiguse rafiki kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu.
na yeye atatukaribisha. Mungu wetu atakuwa baba kwetu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mungu wetu anasema toka. Wewe unayenisikiliza, Mungu anakuita, anasema toka, ikimbie sigara, kimbia kileo, kimbia machukizo, kimbia, kimbia nguruwe, kimbia kambale, kimbia sungura, usile.
Amen. Amen.
Bwana anakuita jioni ya leo, anasema kimbia, anasema tokeni, tokeni wapendwa.
Amina.
ili Bwana aweze kutukaribisha katika makao ya milele.
Amina.
Bwana anatusihi. Mazoea ya kutumia tumbako huleta uchafu wa mwili, huleta uchafu wapendwa. Ukitembea barabarani, ukikutana na mvuta sigara, hata ukikaa nyuma yake tu unasikia hapa kisogoni ananuka. Anasema inaleta uchafu. Inaleta uchafu.
Ni kweli.
Hata ukikaa naye unasikia harufu mbaya ya sigara. Inaleta uchafu. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6, neno la Mungu linasemaje? Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6.
Yohana wa kwanza
2 mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Wapendwa, tunapaswa kumfuata Yesu.
Amen.
Tunapaswa kumfuata Yesu. Yesu hakutumia tumbako hata kidogo. Mfuata nyayo za Yesu na kusi rafiki jioni ya leo. Fuata nyayo za Yesu. Yesu hakutumia kileo. Yesu hakuvuta sigara. Yesu hakuvuta sigara.
Amen.
Acha kutumia visivyofaa ambazo Mungu wako, muumbaji wako Yesu Kristo hakutumia.
Amen. Amina.
Fuata nyayo za Yesu. Matumizi ya tumbako, matumizi ya tumbako ni kupoteza fedha kwa kitu kisicho na faida mwilini. Ni kupoteza fedha zako kwa kitu ambacho hakikuongezei chochote katika mwili wako. Matumizi ya tumbako. Isaya 55 mstari wa 2. Isaya 55 mstari wa 2. Neno la Bwana linasemaje? Matumizi ya tumbako, unapoteza fedha rafiki yangu, unapoteza fedha mwanadamu mwenzangu kwa kitu ambacho hakikufaidi lolote.
Neno la Bwana linasema, Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu kisicho chakula,
Linasemaje? Kwa nini kutoa fedha
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Kwa kitu kisichoshibisha?
Sikilizeni kwa bidii.
Sikiliza kwa bidii mwanadamu.
Mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Kula kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Amen.
Kwa nini mnywe sigara? Kwa nini mvute sigara? Kwa nini mnywe pombe? Kitu ambacho sio chakula tena wala hakishibishi. Unakwenda unakunywa bia zako 5 6, ukija nyumbani bado unataka upikiwe ugali mkubwa, wakati umeharibu hela kwa pombe. Kwa nini unaharibu? Ungeweza basi kunywa pombe alafu ukawa unalala hivyo hivyo usile ugali. Lakini sijawahi kumwona mlevi, sijawahi kumwona mnya pombe ambaye inamshibisha alafu asile chakula. Sijawahi kumuona. Eti sasa leo nimevuta sigara 6, sitakula maana nimeshiba. Sijawahi kumuona. Bwana anatuasa, kwa nini kuharibu fedha zako kwa kitu kisicho chakula rafiki? Kwa nini? Kwa nini unaharibu fedha? Unakwenda unanunua mapakti ya sigara, unanunua mapakti ya ugoro, unanunua mapakti ya tumbako, alafu bado unakuja nyumbani unaharibu unga wa ugali, unaharibu mchele wa mama, wakati fedha umezipoteza kwenye pombe. Bwana anatuasa jioni ya leo.
Amen.
Matumizi ya tumbako hayamvuti yeyote karibu na Yesu. Matumizi ya tumbako hayamvuti yeyote karibu na Yesu. Petro wa kwanza 2 mstari wa 11. Petro wa kwanza 2 mstari wa 11. Petro wa kwanza 2 mstari wa 11. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri,
Linasemaje? Wapenzi, Bwana anatusimana sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii.
ziepukeni tamaa za mwili,
Ziepukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho wa Mungu.
zipiganazo na roho, Amen.
Ziepukeni.
Amen.
Tamaa ya kunywa pombe, tamaa ya kuvuta ugoro, tamaa ya kuvuta sigara, tamaa Uepuke.
Amina.
Tamaa hizo zinapingana na neno la Mungu. Zinapingana na neno la Mungu.
Amen.
Bwana nakusihi jioni ya leo, epuka tamaa zinazopingana na neno la Mungu. Epuka, epuka, epuka.
Amen.
Matumizi ya tumbako hupunguza maisha ya mtumiaji. Matumizi ya tumbako na ya hivyo vitu visivyofaa ambavyo Bwana amesema ni najisi, yanapunguza maisha yako. Yanapunguza maisha yako. Yanakusababisha unajiua kidogo kidogo, unajiua kidogo kidogo. Kutoka 20 mstari wa 13. Kutoka 20 mstari wa 13, neno la Mungu linasemaje?
Toka 20:13, neno la Bwana linasema usiue.
13. Ndio inasemaje? Usiue rafiki, acha kujiua kidogo kidogo, acha kujiua kidogo kidogo.
Amina.
Unapokula vitu vilivyo najisi unajiua taratibu. Unapovuta sigara unajiua taratibu. Unapokunywa pombe unajiua taratibu. Bwana anasema usiue.
Amina.
Usiue, acha kujiua taratibu.
Amen. Amen.
Makaburi yenu yataandikwa mmejiua wenyewe. Mtakwenda mbinguni mkiwa wauaji. Yesu atakaporudi mtaandikiwa nyinyi ni wauaji, maana mmejiua wenyewe kwa kula ambavyo Bwana amekataza. Kwa kula ambavyo Bwana amekataza. Swali lingine, kwa nini Mungu azuie vitu hivi ambavyo watu wanafurahishwa navyo? Kwa nini Bwana azuie vitu hivi ambavyo watu wanafurahishwa navyo, tena wanavutiwa wanavyovitumia? Kwa nini Bwana anawakataza? Zaburi 84. Zaburi 84 mstari wa 11. Zaburi 84 mstari wa 11. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema
Kwa nini anawazuia?
kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao wamwendeao kwa ukamilifu.
Ndio. Ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima hao wamwendeao kwa ukamilifu.
Amen.
Wapendwa, Mungu wetu ni ngao, tena ni jua. Anajua namna ya kutukinga, ndio maana anasema tusivitumie.
Amen.
Maana yeye ni ngao, anatukinga, ndio maana anasema tusivitumie. Anasema Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao wamwendeao.
Amen.
Na kwa sababu anajua sio vyema, ndio maana anatunyima. Anajua sio vyema, kwa sababu yeye Mungu wetu anajua kilicho chema. Na kwa sababu anajua pombe sio njema, kwa sababu anajua tumbako sio njema, kwa sababu anajua sigara sio njema, ndio anasema mwanangu wa Mbuyuni, mwanangu wa Kizota, mwanangu unayenisikiliza kule kwenye SAVP, anakusihi usitumie, maana anajua kilicho chema kwako.
Amen. Amen.
Hicho ninachokukataza sio chema. Anajua kilicho chema.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 3:17. Wakorintho wa kwanza 3:16 na 17. Neno la Mungu linasemaje?
Kwanza 3:16 na 17.
Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Linasemaje? Ndio.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio ninyi.
Wapendwa, tusiliharibu hekalu la Mungu.
Amen.
Tusiliharibu hekalu la Mungu.
Amen.
Anatuambia hekalu la Mungu ni mimi na wewe.
Amen.
Mpendwa, Bwana amekupendelea, anaita hekalu la Mungu. Usiliharibu hekalu la Mungu.
Amen.
Usiliharibu hekalu la Mungu.
Amen.
Anasema ukiliharibu hekalu la Mungu, na yeye atakuharibu. Na yeye atakuharibu. Swali lingine jioni ya leo, je, hatuna uhuru wa kufanya lolote na miili yetu? Basi hatuna uhuru wa kufanya lolote na miili yetu, maana hii miili ni yetu. Mungu alishatuumba akatupatia, ni ya kwetu. Mbona hatuna uhuru? Je, hatuna uhuru?
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 na 20. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 na 20. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, hau hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe,
Linasemaje? Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, aliyepewa na Mungu. Wapendwa, Bwana anasema sisi sio mali yetu wenyewe,
maana mlinunuliwa kwa thamani.
sisi tumenunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya!
Amen.
Sema haleluya. Maana huo mwili sio wako.
Haleluya. Amen.
Usije ukakaa ukajisahau ukasema huu mwili ni wa kwangu, nitaufanyia ninavyotaka mimi, nitakula ninachotaka. Bwana anakukumbusha hiyo miili sio ya kwenu, ni mali yangu, nilikomboa kwa thamani, sio mali yenu wenyewe. Huu mwili hekalu la Roho Mtakatifu, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo tumia kama mwenye mali anavyoelekeza.
Amina.
Tumia kama mwenye mali anavyoelekeza, sio mali yako.
Amen. Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 18 na 19.
Waraka wa kwanza Petro ngapi?
1 mstari wa 18 na 19.
1. Neno la Bwana linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Linasemaje? Tufahamu kwamba nini? Tulikombolewa
kwa fedha au kwa dhahabu, pate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
tena sio kwa fedha wala kwa dhahabu. Tuachane na mwenendo huo mchafu usiofaa ambao labda uliupokea, bali kwa damu ya thamani, tena ya mwana kondoo, ndio yaani damu ya Yesu Kristo.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Amen.
Wapendwa, labda mliupokea ulevi kwa baba zenu, kama sisi wengi Wachaga tunavyoupokea ulevi kutoka kwa baba zetu. Labda na nyinyi Wagogo mnayapokea hayo kutoka kwa baba zenu. Yesu anatuasa jioni ya leo, anasema hata kama mlipokea kutoka kwa baba zenu, achaneni nayo, fanyeni yale ambayo Bwana anawaelekeza.
Amen.
Fanyeni yale ambayo Bwana anawaelekeza.
Amen.
Maana wengine kama sisi Wachaga tunanyweshwa pombe tangia utotoni. Yaani unakuta katoto ni kadogo kanapewa bilauri la pombe, kanaendelea kukua na kuzoea na kuzoea. Lakini Mungu anazungumza nasi, anasema hata kama mlizoea kutoka kwa baba zenu, jioni ya leo msikilize Bwana, alafu uachane na pombe, achana na biashara eti nilirisi kutoka kwa baba zetu.
Amen. Amen.
Toka kimbia.
Amen.
Bwana anakuita, toka kimbia.
Amina. Amen.
Mungu wetu anakuita jioni ya leo. Miili yetu sio mali yetu wenyewe, sio mali yao baba zako uliorithi kutoka kwao. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amina.
Toka, achana nayo. Swali lingine, je, Yesu hakuzifutilia mbali kanuni hizi? Maana kuna wengine wanasema hizo kanuni zilifutwa, ziligongomelewa msalabani. Bwana aliachana nazo na akawaruhusu watu kula kila kitu. Isaya 66 mstari wa 15 hadi wa 17. Isaya 66 mstari wa 15 hadi wa 17. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
maana Bwana atakuja na moto,
Maana Bwana atakuja na moto
na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli,
na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli,
ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao,
ili atulipe kila mmoja wetu
na maonyo yake kwa miali ya moto.
na maonyo yake kwa miali ya moto.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili
Sote wenye mwili Bwana atateta na sisi,
kwa moto na kwa upanga wake,
tena kwa moto na kwa upanga wake.
nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Ni kina nani hao?
Watu wale wajitakasao na kujisafisha Katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
Hey! Hey. Hey. Ndio. Hey. Hey. Wapendwa, wanaokula machukizo ambayo Bwana amesema ni machukizo, wanaokula panya, wanaokula nguruwe, wanaokunywa pombe, wanaovuta sigara, watakomeshwa Bwana atakaporudi mara ya pili. Hapa Isaya anazungumzia kurudi kwa Bwana mara ya pili. Anazungumzia tukio la kuja kwa Bwana. Kama ingelikuwa yamefutwa, kama yangelikuwa yameondolewa, asingeyazungumzia kwenye hukumu. Anazungumzia kipindi cha hukumu. Yesu anakuja ili kutoa mshahara kwa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Anakuja siku za mwisho.
Amen.
Lakini anasema anapokuja atakuja na wao waliokuwa wanakula machukizo, walio wanakula vile vitu ambavyo Bwana amekataa, anasema watahukumiwa.
Amen.
Watahukumiwa. Mpendwa unayenisikiliza katika mitandao, mpendwa unayenisikiliza kwa karibu, mpendwa unayenisikiliza kwa mbali, natamani usikomeshwe siku Bwana atakapokuja.
Amen.
Sikiliza maonyo ya Bwana, alafu ukimbie, uache kula machukizo ili usije ukakoma siku Bwana atakaporudi.
Amen.
Natamani, ndio maana napaza sauti yangu ili umsikie Bwana anasema nini jioni ya leo.
Amina.
Ili ukimbie usije ukakomeshwa.
Amen.
Usije ukakomeshwa.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, anatamani usikomeshwe. Ndio maana anajifunua kwako. Ndio maana anaendelea kujifunua kwako katika viwanja hivi vya Mbuyuni ili umsikie, alafu wachane na machukizo.
Amina.
Wachane na machukizo.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, anatamani wachane na machukizo jioni ya leo. Ameendelea kujifunua kwako. Ameendelea kujifunua kwako.
Amen.
Ninapokuja na wito jioni ya leo, uliyenisikiliza kwa mbali unaweza ukayatoa maisha yako. Uliyenisikiliza kwa karibu unaweza ukakimbia. Kama uko tayari jioni ya leo, kama uko tayari kumwambia Bwana, nimetambua yaliyo machukizo, nimeyafahamu vizuri uliosema nile na ambayo umesema nisile, nimefahamu vizuri, na sasa nataka kuacha kujinyonga taratibu, nataka kuacha kujiua kidogo kidogo.
Amina.
Natamani nisijiue kidogo kidogo, kaburi langu lisije likaandikwa nimejiua. Mimi natamani ni wa kwanza jioni ya leo, maana nimesikiliza maoni ya Bwana. Natamani nisile yaliyo machukizo ili nisiwe najiua kidogo kidogo. Wangapi ambao wanatamani kama mimi? Kama unatamani, sogea mbele, sogea mbele ili tujiweke wakfu mikononi mwa Bwana. Sogea mbele, sogea mbele kama unatamani usijiue kidogo kidogo. Maana unapokula machukizo, unapovuta sigara, unapokunywa pombe, unajiua kidogo kidogo, unajiua taratibu, na hatimaye kaburi lako litaandikwa umejiua. Natamani lisiandikwe umejiua. Mimi natamani nijiweke wakfu, kwa sababu Mungu anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ili Bwana jioni ya leo atushike mkono, atutie nguvu, tuachane na machukizo, tuachane na yale ambayo Bwana amesema tusiyafanye. Mchungaji wa mtaa, karibu karibu mbele hapa, karibu. Utatuweka wakfu mbele za Bwana ili tuachane na machukizo. Mungu wetu awabariki sana mnapokuja mbele kujiweka wakfu, ili Bwana tushike mkono, atuwezeshe. Maana kwa uwezo wetu wenyewe hatuwezi. Mungu wetu ana uwezo, atatushika mkono na kutuwezesha kuachana na machukizo. Mchungaji, karibu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulitangaziana tutakuwa na maombi kwa ajili ya wale walio na watoto. Una mtoto ambaye labda yuko shuleni, hata kama ameolewa na familia yake, Au ameoa, kuna kitu ambacho natamani kumwombea jioni ya leo. Wale watu ambao wana maombi kama hayo, tutakuwa na maombi ya hivyo jioni ya leo katika kutimisha. Lakini kwa wale ambao wanakwenda kubatizwa jioni ya leo tena, tunataka kuomba kwa ajili yao. Kama uko mahali hapa ni miongoni mwa wale ambao wanatamani kwenda kubatizwa ile siku ya Jumamosi, mnaweza mkasogea mbele zaidi, mkono wangu wa kulia mahali hapa kwa tukitembea. Ile praise team itatusaidia kuimba ule wimbo namba 15 wanapokuwa wakijongea mahali hapa. Wale ambao wanakwenda kubatizwa, sogeni mahali hapa mbele, mkono wangu wa kulia. Tembea tu, tembea bila wasiwasi. Bwana awabariki sana, Bwana awabariki sana. Kama wako wengine kuna ambao wanatoa maisha kwa ajili ya ubatizo, tembeeni mkono wangu wa kulia mahali hapa.
Tumaini Kwaya.
Bwana awabariki sana. Pastor anapokea mkono mahali hapo. Dr. Muhando atakuwa akiwapokea mahali hapo.